Yo, baada ya kuona Diamond kaachia ngoma mbili double, alafu watu wengi wamekuwa wakizungumza kuhusiana na namba zake za viewers vile ambavyo zinacheza pale YouTube, na watu kudisi kwamba sasa hivi ameshuka kinoma noma mpaka kufikia hatua ya kulinganishwa na Chino. On my side no comment, lakini siku ya leo ameposti Insta story akiwa anamuonyesha Koffi Olomide akiwa anarekodi pale. Seems like kuna kazi ambayo inakuja mpya kati ya Diamond pamoja na Koffi Olomide. Sasa legend huyu wa muziki kutokea Congo ameonekana akiwa anarekodi katika Insta story ya Diamond Platnumz, na kama kweli wanafanya hiyo kazi ama kuna kazi ambayo inakuja kati ya wawili hao, ambapo itakuwa ni kazi ya pili Diamond kufanya na Koffi Olomide, huku kazi ya kwanza ilikuwa ni ile inayoitwa Waah iliyotoka mwaka 2021 ikiwa na viewers milioni 1,139 katika channel ya YouTube hadi sasa. So kwa vile ambavyo Diamond alitu promise na kutuambia kwamba atakuwa trending namba 1 pale YouTube mpaka mwakani. Of course wasanii wengi pia hii imekuwa ipo katika vichwa vyao na inazunguka, kwa sababu unajua kwa promise hivyo sio kitoto, while kuna wasanii wengine pia wanafanya kazi day after day na wao pia wakiwa wanataka kukaa trending namba 1. So tusubiri tuone, kwa kuwa Diamond anazidi kutuonyesha kwamba ana mashambulio makubwa na amejipanga vilivyo katika kuhakikisha kwamba anazifanya kazi. Usisahau kwamba siku za nyuma kidogo tuliwahi kuona picha za Diamond wakati yuko Marekani akipiga picha na kina Busta Rhymes, akipiga picha na Akon na wasanii wengi tu kutokea Marekani, akiwepo pia Snoop Dogg na wengineo. Inawezekana tukaja tukapata zile kazi pia ambazo alikuwa akizizungumza. Kama utakumbuka alisema kwamba tutarajie korabu kutokea ndani na hata nje, zile korabu za kimataifa. So inawezekana pia ikawa hivyo. Endelea kuifuatilia Bongo Digital TV, lakini pia usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kikengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote.